Dr. Asumwisye Mwakitabu Mwaisabila. Haleluya! Simseme tena amina. Simseme tena amina. Yaani Baba Mwaisabila ajue watoto wake wote tuna hasira kama ile ya Daudi alipokuwa akimsogelea Goliati. Haleluya! Haleluya! Maana Daudi aliuliza, anasemaje huyu juu ya majeshi ya Bwana na anasemaje juu ya Mungu wetu? Aliposikia zile taarifa, Daudi kuna kitu ndani kiliibuka, na ndiyo kimekuleta hapa. AGGCI ni Mwaisabila, Mwaisabila ni AGGCI. Sema amen. Sema amen. Na yale matukano na zile dharau na zile kebehi, hukumu yake ni leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Endelea kusimama ukimshangilia Bwana. Endelea kusimama. Makofi kwa Jehova.
Yes. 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 Haleluya. Basi tukae, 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 tukae.
Amen. Amen. Wakati baba anaambiwa jana hii habari ya kubomolewa mashine, tupo wote kamati kuu tumemsindikiza na bodi ya wadhamini, tukashangaa uongo uliopitiliza wa wale waliokuwa wenzetu. Andiko anasema walikuja tukajua kwamba ni wenzetu, ni wa kwetu, kumbe sio wa kwetu. Ile analiongea Mchungaji Kiando, msikize baba anachokisema. Hubiri Injili, AGGCI ni wewe, mwingine atakuwa na kopi, lakini kwa muda. Na sisi hatutaliendekeza. Tumeita TRA kwa makusudi, kwa sababu na wao wanatakiwa wawajibike kupeleka ripoti zao, si ndivyo jamani? Kwa hiyo wapeleke ripoti zao kivyao, sio wapeleke ripoti zao kwa jina la AGGCI. AGGCI yao ni ile ya tarehe 3 Januari 2023. Hiyo ndio AGGCI yao, AGGCI yao ya cheti feki. Na tuseme tu hapa ndio tumefika mahali hapa ambapo huu ni muda sasa wa kuhitimisha ili jambo, uondoke ukijua AGGCI ni wewe. Wale walikuwa wanachukua mazoezi ya kutuaga rasmi. Na huu mziki kama wameamua kuucheza kwa jina la msajili, sisi sasa tunaucheza kwa jina la Bwana wa majeshi na serikali ikiwa ndani. Serikali ikiwa ndani, msajili yuko ndani. Simseme amina. Ndio maana baba anakuambia tulia. AGGCI ni Baba Askofu Mkuu Asumwisye Peter Mwaisabila. Wale watu walipokuwa wanafanya uchaguzi wakaweka msimamizi ambaye walishtukizia tu, maana katiba yetu inasema uchaguzi mkuu utafanyika ukisimamiwa na jumuiya ya CPCT. Na CPCT waliwaambia, walipeleka barua Kinangai, wakaambiwa hatuwezi kuja kwenye huu uchaguzi bila kumuona Baba Askofu Mkuu anayeondoka au hata kama anaendelea. Anaumwa, leteni barua yake. Wakarudi na barua nyingine ya kushinikiza kutoka serikalini kwamba wape barua, wape ushirikiano. Akasema ushirikiano ndio huu, nimuone Baba Mwaisabila na timu yake kwenye uchaguzi, tutakuja. Huo ndio ushirikiano. Sasa tuliweke hili ndio ambalo baba ametuita hapa, ndugu zangu, ili tuondoke hapa tukiwa na sauti moja. Tukasikia Kwamba hata kuna baadhi ya wachungaji wamesusa kutoa zaka. Wanasema wanapima upepo. Si tukasema, nikamjibu maaskofu wangu mmoja wa jimbo akasema wachungaji wamegoma kutoa zaka, wanasema wanapima upepo. Nikamwambia hivi, hao hawapimi upepo, ndio wanaondoka na upepo. Hatuna kibaraka ndani ya AGGCI anayeongozwa na Askofu Mkuu Mwaisabila ambaye inafika zamu ya zaka, anapata zaka za washirika, halafu yeye anaweka mgomo, anasema napima upepo. Utaondoka na upepo. Maana hata wale wenzetu ambao walikuwa wenzetu wameondoka na nini? Amen. Watumishi wa Mungu, kuna maswali mengi, halafu nataka niwaambie ndugu zangu wachungaji, mimi kama mtendaji mkuu huwa napata picha za baadhi mnashangaa. Bishop Tito, tuna watu humu wakipata habari mbaya za wale Wafilisti, habari mbaya ya Wafilisti, yani inatembea mzee, utafikiri habari nzima ya Yesu. Kama huko humu na kukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Askofu Mwaisabila.
Amen.
Upone kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema upone kwa jina la Yesu. Maana watu wengine mnatuchosha. Ikija habari mbaya baba Mwaisabila, unamrushia huyo huyo, hatembezi na dhiki fika kwake, anakaa nayo inakuwa ya kwake. Unauliza mtu wa pili, umepata ujumbe kutoka kwa askofu wako? Sema sijapata. Mwingine wa tatu, sijapata. Ile mbaya mzee inayotoka kwa Wafilisti anaitembeza kama analipwa. Kama sio kichaa nini? Watumishi wa Mungu, tukisimama na imani huyu baba, alafu unazungumza habari ya AGGCI, hata kama serikali Mama Samia mwenyewe angesema baba Mwaisabila wape hao hilo jina, wewe sisi mama yetu Samia waache waondoke na jina, tunabaki sanduku la agano mzee wetu Mwaisabila. Mbona AGGCI waondoke na jina, tukabaki na huyu mzee? Yule msimamizi akasema, jamani, CPCT wako wapi? Kibaka mwingine ananong'oneza, sio alimwambiaje? Mnaenda kwenye uchaguzi. Aibu. Tukasema no, hiyo sio AGGCI. Hawa wana usajili wao ambao serikali inabidi ifanye utafiti. Mbona kuna sajili mbili, Mwaisabila na wa kwake na Busungu na Ngai wana wa kwao. Haleluya. Na uchaguzi wao ndio huo ambao CPCT hautambui. Halo. Kiama anazungumza hapa kwamba jina wasitumie. Tumeenda kunakohusika kusema hapa kuna sajili mbili. Kuna huu usajili wa Mwaisabila.
Mpe maji huyu amekasirika bwana. Haleluya.
AGGCI tuna raha. Haleluya kwa Bwana Yesu.
Amina sana.
Yaani haya huwezi kuyapata huko vichoreni.
Kabisa kabisa.
Na tumtunze huyu mzee.
Amina.
Tumuombee huyu baba.
Amina.
Amen.
Amen.
Tulifika mahali kwa mkubwa mmoja wako tumetembea, njoo. Piga magoti hapo. Hakuna namna. Lakini hivi hivi bila huo upako na mafuta huwezi.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Tukatoka sehemu nyingine, mheshimiwa akiinua simu yule anapigia wasaidizi wake. Huyu mzee ndiye ananyang'anywa kanisa na ndio anamchezea. Ndio huyu aliyetoka hapo. Ndio huyu. Akaambia wewe huyu mzee mshakutana naye? Akasema mimi namuona kwenye picha. Akamwambia wewe anakuja hapa kwangu. Haleluya.
Amen.
Mwingine akasema naona picha, akamwambia hapa kumbe amekuja. Sasa utaratibu ni huu. Fanya hivi kuanzia kesho hadi leo. Amesema hasemi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Si useme tena amina. Si useme tena amina.
Amen.
Kiando unakuta mtu anatumia jina la AGGCI. Sisi ndio walinzi wa AGGCI. Hawa watu waelewe kwamba ni kwa muda kidogo tu. Kwa muda kidogo sana. Hatuwezi kwenda na nyundo, hatuwezi kwenda na mabomu. Kuna taratibu. Amen.
Amen.
Kwamba hawa sio wenzetu, hawa sio Mwaisabila.
Amen.
Uchaguzi unasema CPCT iwepo, haikuwepo. Uchaguzi yule msimamizi akasema nipeni majina 15 ya halmashauri kuu aliyoleta majina 15 ili niatamke sasa, ili majina 15 yapigiwe kura. Hivi yale majina 15 yangekuwepo, haya hapa angekosekana haya? Hawa wazee hapa angekosekana hao? Jina namba moja la Mwaisabila lingekosekana kweli? Lakini
Kwa kuwa ni magumashi, wanaambia iende hivyo hivyo, iende hivyo hivyo. Na bahati mbaya wanasema iende hivyo hivyo, inakuwa live kama ilivyo live hii ninavyoongea sasa hivi, na wenyewe wanaona kule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu kuna mtu anasema funika nini? Ya huyu baba alikuwa anatembea usiku kutoka Mbeya mpaka Kahama tukitafuta AGGCI. Alafu kuna mtu anasimama leo amekaa kwenye kiti hicho hapo eti anasema fungue AGGCI kimagumashi. Jamani, hata yani ni aibu ya kupitiliza. Afadhali mtu ajiongeze mwenyewe, ajitafute. Mshauri Baba Busungu. Kwanza mimi niseme hivi, najua Baba Busungu sasa hizi atakuwa anasaidiwa, anaangalia. Nilifunga safari baada ya kutoka Mbeya kwenye sikukuu ya baba ile ya mwezi wa 11, ilikuwa tarehe 20, mwezi wa 11. Mwezi wa 11 ile sadaka ya shukrani ya mwaka juzi. Nimetoka pale nikafunga safari kwenda Kahama kwa makamu askofu mkuu Busungu. Namwambia baba askofu Busungu nakuja Kahama, tunaomba kuongea na wewe. Anasema tuongee kwenye simu. Nikamwambia uso kwa uso. Anasema sasa nauli, nikamwambia sio nauli, ni mafuta, nakuja na gari yangu. Kutoka Dar es Salaam mpaka Kahama, si tuongee tu kwenye simu. Nikamwambia sitakudai ya kuirudisha. Nina mafuta ya kuja na kurudi, tuje tuongee. Nikamshauri wa kanisa. Nikakaa na Busungu masaa 5. Mbia baba, katibu huyu Ngai atatupoteza. Nikajua mzee amenisikiliza. Ndio tulipata aibu kwenye sherehe ya shukrani ya baba askofu. Mpaka wageni maaskofu wanatushangaa. Anasimama Dr. Shega, askofu aliyekaribishwa mgeni na baba, anasimama anasema, katibu, nimegundua hapa katibu hujafanya vizuri. Sio katibu mimi. Katibu nani? Wa wakati ule. Ngai. Aibu Baba Busungu, wewe ndio makamu. Hii mashine haitaenda. Mwambie mtu wako abadilike. Nilipoona baba yule hakunisikia, nikamchukua Mashaka, nikamchukua na Benson. Jamani, tukutane, tuelekee Kahama. Mashaka nakupitia. Beni, njoo tukutane njia panda ya kwenda Kahama. Tumfuate huyu mzee. Tukaingia gharama kumfuata tena makamu askofu, baba ambaye tunajua ni uti wa mgongo namba 2 wa AGGCI. Tukatafuta nyumba yake, bahati nzuri ni Beni mwenyeji kule Kahama. Tukaipata ndio nyumba yule mzee. Tukakaa naye mpaka masaa ya jioni haya. Tunamsihi baba, baba, hawa watakupoteza, watayumbisha kanisa. Tumefunga safari kuja kusema na wewe. Jamani, kweli si kweli? Baba akaelewa, jamani, mmenifuata mimi kwa naona dalili. Tukajua baba ametuelewa, atawaonya wale watu ili kanisa lipone. Na tunaongea naye kwa upendo, wala sio kwa hila. Yametokea kutokea. Yametokea kutokea. Sasa mimi na Busungu, nani ambaye ni mjuaji? Busungu na Benson, Busungu na Chacha na Mashaka ambao tumefunga safari kwenda kumuonya mzee kwamba hawa watapasua kanisa, hawa watakuingiza pabaya. Wakimbia watu, mshike mzee rafiki yako mzee Mwaisabila. Mzee hakusikia, akafikiri masiara. Ameenda hakwenda? Ameenda hakwenda?
Amen.
Sasa nani wajanja? Sisi au yeye? Tumemuonya sio mara moja, sio mara mbili, na mpaka nikachukua watu wengine kunisaidia hiyo safari. Alafu leo atuambie ni askofu mkuu wa AGGCI. Ha, mzee, si nilikuonya wewe kwanza, nikiwa mimi na wewe. Nipo na uelewi, nikachukua watu wengine wawili. Maana nasema asipowasikia na hao kwako awe kama nini? Tukaliambia kanisa Mbeya, kwa sababu tukasema huyu mzee naye awe kama mtu wa mataifa. Nimefuata taratibu zote za kibibilia kama mshauri mkuu wa kanisa. Msajili hajui haya. Sasa ndio leo msajili akajua kwamba nimefuata taratibu zote.
Haleluya. Mpe maji huyu.
Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Sasa mnauliza kwa nini uchaguzi ulifanyika? Mlituambia uchaguzi hautafanyika, mbona ulifanyika? Ndugu zangu, kama tulivyosema kwamba haya mambo sio ya kutumia nguvu. Rujaji, askofu wangu wa Morogoro, unafananisha? Rujaji yule pale. Punga mkono tukone. Mzee Rujaji umetubariki mzee. Kwa sababu kuna mambo ambayo tunasikia kwenye kambi ya Wafilisti, wakaambia nini?
Mtasikia kishindo kwa Waebrania, mtaulizana kuna nini kwenye kambi ya Waebrania.
Amen.
Kaambia bibi yake ana akili timamu. Ameanza na hao wazee toka zamani. Sio huyo achukuliwe na ngai Rujaji. Rujaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani Askofu Rujaji achukuliwe na ngai, amwache Mwaisabila. Rujaji. Labda hajazaliwa huyo Rujaji ambaye anaweza akawa na akili hiyo, sio yule. Jamani, Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa ndugu zangu, nataka tuseme hivi.
Amen.
Sisi hawa jamaa wametuingiza kwenye mchezo. Kwenye nini?
Kwenye mchezo.
Na hii game lazima tuicheze.
Kabisa.
Kuwe kuna jua, kuwe kuna mvua.
Tutacheza.
Iwe ni usiku, iwe ni mchana. Tutapelekana nao, yani wanasema bumper to bumper.
Mpaka kitaeleweka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kina mchungaji Kiana, pelekeni taarifa kwa wachungaji kwamba huku mbele Baba Mwaisabila amepanga safu, yani sio kwamba amebipu.
Amen.
Huyu mzee ni nabii, akikwambia kaa hapo na akikwambia kaa pembeni, yani wewe kaa pembeni. Akikwambia kaa hapo, anajua kitawaka.
Amen.
Anajua kitawaka.
Amina.
Tuwe na amani ndugu zangu. Na mtu yoyote akikwambia kuna kikao cha AGGCI, mwambie Baba Askofu Mwaisabila yupo. Akikwambia sijui na nini, alafu wewe angalia anayekuita, maana askofu wako wa jimbo unamjua, askofu wako wa kanda unamjua, mwambie ngoja niulize kwa askofu wangu wa kanda, maana hajaniambia taarifa. Alafu mrudie mwambie hicho ni cha wale Wafilisti, hilo jina letu mnalitumia, mmeazima nguo hiyo, ni nguo ya jirani ya kuazima kwa muda. Serikali inashughulika na ninyi, hamtaendelea nalo. Hata sisi tumekuwa na EAGT. Jamani, kama mnampenda sana Mwaisabila, Baba Mwaisabila, hamwezi kuwa na maaskofu wawili kwenye kambi moja. Lete jina.
Kabisa.
Zamu yao ni wale wapeleke nini?
Jina.
Akaambiwa Mwakipesile ni askofu mkuu, wewe na watu wako mnamuona kwamba haendi sawa sawa, mwacheni basi, mtulie kwanza mpaka muda wake ufike. Muda wake wa kuondoka ukifika, sasa alianzisheni la kumuondoa kwa taratibu za kura. Akamwambia tuweze kukaa miaka mitatu kumsubiri bwana mpaka muda wake ufike. Akasema sasa kama hamwezi kusubiri, leteni jina. Sasa hawa jamaa badala ya kusubiri mzee ifike 2029 tayari wanaitana kiholela kwamba ni uchaguzi na aliyetoa maelekezo ni msajili. Msajili alisema mkapatane, mkakae, mkazungumze. Hawa jamaa wakaitana Dodoma, kikundi cha watu wakasema ni mkutano wa halmashauri kuu na wameamua mchaguzi mkuu, wanaitisha, wakapeleka ripoti kwa msajili ya uongo. Msajili ajue huyu baba hawezi kuiacha njia mbinguni kipindi hiki ambacho ndio kipindi ambacho anamwaga mafuta kwa watoto wake, awe mwongo awe mnafiki, haitakaa itokee.
Kabisa.
Jamani, Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ndugu yangu Bishop Chacha hapa ametupa andiko la Warumi 16 mstari ule wa kwanza pale kwa kina Dorcas pale. Sasa ile swali lako mzee lilikuwa gumu kwamba nani yuko tayari kufa kwa ajili ya mzee Mwaisabila? Kwani atakuwa mkombozi wa mzee Mwaisabila, kwamba damu yake itakuwa mkombozi? Lilikuwa swali gumu kwa sababu wa kuongea sio yule ambaye yuko tayari kufa kwa mzee Mwaisabila, ni baba Mwaisabila kama anavyoona watoto wake hawa, anazungumza kwamba nimeona ndugu zangu, yani mko tayari mpaka wengine mnatembea na madeni kwa ajili ya kuitika wito wangu. Yani huyo ni sacrifice. Hawa huwezi, yani hawa wakumgusa Mwaisabila hayupo mbele ya hawa watu. Sema na mimi amina. Kwa hiyo imeeleweka ile mzee. Kwa hiyo Paulo angekuwepo angesema mzee Mwaisabila, nimekuona watoto wako wachungaji maaskofu wako tayari, hata kichwa kiende, lakini injili isimame.
Kabisa kabisa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amina baba.
Sio kwa fujo, ni kwa maelekezo ya Biblia, ni kwa utakatifu wa kwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Sasa ndugu zangu, nimeambiwa hapa.
Ngoja nikwambie, wanisikie wao.
Amen.
Mimi niko tayari kufa nao.
Haleluya.
Amen. Pia na sisi baba. Amina, amina.
Mimi katibu.
Hiyo tutie wivu. Amen.
Weka nisikie huku. Mimi niko tayari kufa nao.
Amen.
Kawaida. Hii ni mara yangu ya pili. Nikiona minong'ono mingi mikoani, mimi si Mungu anayejua mkoa wa Mwanza, wa Mbeya, wa Mbozi, sijui kule wa Rukwa, Arusha na Mwanza na Moshi. Mimi kuwajua ndio hapa. Nikiona kitu kibaya kinatokea huko, wengine wanagusa moyo wangu kabisa. Nasema na yule, ngoja niwaite. Sasa walioitwa hawa, waliokuja, nitakufa nao.
Amen.
Na sasa nakwambia wamekusikia, uwaruhusu wale wawili. Kama kuna mmoja aelewi, asiseme wangeniuliza ningesema. Alafu ukiwa akakiuliza, ninyi kamati kuu mtamwambia.
Ukiomba microphone itembee.
Wapi